Lakini mradi huu mnajua hizi ni ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia viongozi wetu wawili waliamua kutekeleza ndoto hii, nao ni marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki, kwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye bado yupo na anafanya kazi. Hawa ndio walifanya maamuzi ya kujenga mradi huu. Ili mradi Rais wa Jamhuri ya Muungano yupo, ili mradi na sisi wasaidizi bado tupo, kutoka ngazi za juu mpaka kwenye wizara na watendaji wetu. Nataka niwahakikishie Watanzania huu mradi utakamilika kwa wakati, kwa sababu fedha tunayo, wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, wataalamu wetu mainjinia wanasimamia, na taasisi yetu au shirika letu la umeme likiwa ndio jukumu lao kubwa, wanaendelea kusimamia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia kukamilisha kama ambavyo tumekubaliana. Malengo ya serikali ya kujenga mradi huu, sote tunajua kwamba serikali yetu imedhamiria kupeleka umeme sasa mpaka vitongojini, na kazi hiyo ilishaanza, sasa tunaendelea nayo. Kati ya vijiji 2013 tumebakiza vijiji 1974 tu kupeleka umeme. Hivyo ni pamoja na vitongoji, tena pamoja na vile vitongoji vilivyoko visiwani kwenye Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, lakini pia na fukwe au kwenye ukanda wa Bahari ya Hindi. Visiwa vyote vinapata umeme. Nataka niwaambie mradi huu una faida kubwa sana. Moja kubwa ni kwamba tutapata umeme mwingi wa kutosha. Sasa mradi huu tunazalisha megawati 2115, lakini na megawati ambazo sasa tunazitumia zaidi ya 1500 tulizonazo ni umeme mwingi wa kutosha, na mwingine tutauza nje ya nchi. Lakini faida nyingine ambayo utaipata ni kwamba tutapata umeme wa gharama nafuu. Na ninaposema umeme wa gharama nafuu, Watanzania waelewe kwamba vyanzo vingi vyote tulivyonavyo umeme vina gharama zake za uendeshaji, na ndio zinapelekea wananchi kulipia gharama hiyo. Umeme wa maji gharama yake sio zaidi ya shilingi 36. Hata kama kutakuwa na mabadiliko ya bei haitazidi shilingi 50. Lakini umeme wa gesi ambao unapatikana chanzo cha gesi, na tunayo gesi inatoka Mtwara, inatoka Songo Songo pale Kilwa, ule ni shilingi 147 kwa unit. Lakini umeme ambao sasa tunautumia huu wa mafuta kwa kutumia majenereta, huu ndio wa gharama kubwa, kwa sababu gharama yake ni kuanzia shilingi 440 mpaka shilingi 600. Gharama ambayo leo Watanzania tunatumia hela nyingi kulipia umeme kwa unit moja. Stadi hii ambayo ilifanywa na viongozi wetu hawa, rais wetu Mama Samia na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waligundua kwamba nchi nyingi zinazotumia umeme wa maji wananchi wake wananufaika sana kwa kulipa gharama ndogo, na kwa hiyo ni rahisi kuendesha pia shughuli zote zile za kibiashara. Kwa Tanzania tunakwenda huko sasa kununua umeme wa unit moja kwa shilingi 36. Hata kama kutakuwa na gharama nyingine haitazidi shilingi 50, jambo ambalo tunaamini hata mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Lakini faida nyingine, serikali tutapata mapato, tutauza umeme nje ya nchi, na kwa kiwango cha umeme ambacho tunazalisha leo tuna uhakika tutauza kwa majirani. Nchi zetu jirani wanahitaji umeme, na umeme waliokuwa nao mdogo, tena wa gharama kubwa, sisi tunawapelekea wa gharama nafuu wa maji. Hizo ndio faida ambazo kwa uchache nimezieleza, bado ziko nyingi. Kwa hiyo faida tulizonazo hizi, malengo yetu ziwafikie na ziwanufaishe Watanzania. Takuja baada ya budget, takuja kuona, tawaleta pia na waheshimiwa wabunge, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya jirani, ukipata nafasi, baraza la madiwani waje waone, hao ndio Watanzania ambao wanaomba mradi huu uendelee. Tupata fursa kuleta wananchi kuja kuona, wanakuja mnaomba nafasi hapa, mnazungusha, waone, warudi. Maanake wengine wanaweza kuwa wanawasikiliza wala wasiopenda maendeleo.
Kwa upotoshaji wa jambo hili au ujenzi huu kwamba ujenzi hauendi, ujenzi hautakamilika, ujenzi hauna maslahi, waje waone namna ambavyo serikali imedhamiria kujenga mradi huu na ambavyo watafaidika. Kwa hiyo kwa wewe walioko jirani unayo hiyo fursa pia ya kuleta angalau wachache kuja kuona mwenendo huu, wawe wa mabalozi wa Watanzania wengine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.